Na karibu sana mtazamaji wetu wa Al-Noor Online TV katika kipindi hichi maalum ambapo tutaangazia fursa ambayo sio wengi wanaifahamu, nayo ni kilimo cha vipepeo. Hichi ni kilimo kipya chenye maarifa mapya ya kilimo chenye tija kinachotunza mazingira na pia ni kivutio cha watalii. Mimi ni Sabra Sleman. Ili kufahamu mengi kuhusu kilimo hichi, mwenzangu Osmani Ali Juma alifanya mazungumzo na mkulima pamoja na mtaalamu kuhusu kilimo hichi cha vipepeo.
Jina naitwa Joel Enoch, natoka Green Tour and Safari Park. Niko hapa idara ya misitu kwenye banda la vipepeo kwa ajili ya kuelezea hawa vipepeo tuliokuwa nao hapa na maisha yao jinsi gani wanaishi na kufa.
Hebu tuanze kwa kumwelezea kipepeo. Tunaposema kipepeo na maisha yake yakoje?
Kipepeo ni kama wadudu wengine tuliokuwa nao katika ardhi zetu ya Zanzibar hapa. Tuna aina karibia 100 ya vipepeo hapa Zanzibar, na hao wanapatikana kutokana na hali ya hewa iliyokuwepo wakati huo, kwa Kiingereza tunaita season. Kwa season ya sasa hivi tuna vipepeo karibia aina 6. Kama mlivyowaona humu ndani tuna aina 6 ya vipepeo. Kwa mfano nitakuonyesha hapa tuna aina hizo 6 ya vipepeo. Tuna kipepeo wa namna hii ambao tunamuita flare. Bila shaka mnawaona humu ndani wanarukaruka. Tuna kipepeo mwingine wa design hii tunawaita African Queen au Queen of Africa. Hawa ni vipepeo wazuri wazuri sana ambao wanapatikana maeneo yetu humu ndani. Tuna kipepeo mwingine kama huyu hapa. Huyu tunamuita Beautiful Tiger. Hawa pia tunao humu ndani kwenye banda letu. Tuna kipepeo mwingine wa design hii. Huyu tunamuita kama huyu. Huyu tunamuita Papillon Dardanus. Pia wanapatikana humu kwenye banda letu. Tunayo mayai ya vipepeo. Kama tunavyojua kipepeo anataga mayai, na kipepeo mmoja anaweza kataga mayai zaidi ya 100 kutokana na lishe yake anayopata mazingira aliyokuwepo. Hapa tuna mayai ya vipepeo tofauti tofauti. Kwa mfano kama haya mnavyoyaona hapa ni vidogo vidogo sana hivyo. Haya ni mayai ambayo yametagwa na kipepeo, na kipepeo hutaga kwenye mti wake maalum. Kwa mfano nitakutolea kila aina ya kipepeo ana mti wake wa kutaga. Huwezi ukamkuta Papillon Dardanus akataga kwenye ua tofauti na alokuwa nalo yeye. Kwa mfano Papillon Dardanus yeye anataka kwenye ndimu, wengine wanataka kwenye maua kama haya. Umeona? So na kawaida ya kipepeo akitaga yai hutaga chini ya leaf, chini huku, ili kuepusha bakteria na wadudu wengine ambao wanakula mayai yao. Na hili yai hubadilika kutokana na siku kadri inavyozidi kwenda. Siku ya kwanza inakuwa yai, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Baadhi ya vipepeo, baadhi ya mayai huanza kuchange kwenda kwenye katapila vidogo vidogo kama hivi unavyoviona hivi. Na hivi huwa vinabadilika kutokana na muda, kadri ya muda unavyozidi kwenda. Baada ya siku 8, 9 yanakuwa makubwa kama haya unavyoona haya. Kama huyu ni adult katapila, na huyu anachukua siku 9, mwisho anajikunja, anaenda kwenye stage ya pupa, tunawaita pupa kama mnavyowaona hawa hapa. Hizi ni pupa wa vipepeo tofauti tofauti, kama mnavyoona tofauti ya rangi. Pupa ya kwanza ni tofauti na ya pili, ni tofauti na ya tatu, na nyingine kama hii tofauti na hizi, na nyingine hapa hizo. Hizi zote ni aina 5 za vipepeo tuliokuwa nao hapa. Umeona? Yeah.
Umetuambia kipepeo anaweza kutaga mpaka mayai 100. Je, mayai yote haya 100 anaangua na kuwa vipepeo?
Kipepeo kwanza kitaga yai huwa anataka kwenye mti afu baadaye anaondoka. Inabaki lenyewe kama lenyewe. Sasa itategemea na hali ya hewa iliyokuwepo pale alipotagia.
Kama kutakuwa na hali ya hewa nzuri, kama haitazulika na joto, yenyewe itabadilika kwenda kwenye katapila. Lakini kama umemfuga, umemweka sehemu kama hii, 80% mayai yote yatabadilika kuwa kipepeo.
Kutoka kipepeo tokea anapotaga yai lake na kuliacha mpaka kuwa kipepeo mwingine inachukua muda gani ama process gani inachukua hapa?
Kwa jumla kutoka kwenye kiyai mpaka kwenye adult kipepeo mkubwa inachukua siku 34 mpaka 35. Na yeye kipepeo akishatoka pale kuzaliwa, ana maisha yake mafupi sana. Anachukua siku 35 mpaka 40, azidi hapo. Mwisho anakufa mwenyewe automatic. Na hapo katikati kama kutakuwa na atauawa na maybe na wadudu wengine, maana hatafikishi hizo siku.
Ikiwa kipepeo anachukua siku chache sana za kuishi, hazizidi mwezi mmoja na kidogo, kutoka tokea kuanza kutoka kwenye yai mpaka akaanza kutembea, na muda wake wa kutaga inakuwa ni siku ngapi?
Baadhi ya vipepeo akishatoka tu kwenye pupa, anakaa masaa 6 mpaka 8, anakuwa na uwezo wa kupandwa na dume, au kama dume anaweza kumpanda jike. Yaani akishatoka tu kwenye pupa, maana anakaa masaa 6 mpaka 8. Anaweza kutoa mayai na kupandwa pia anaweza kupandwa.
Tunaweza kuwabagua yupi ni jike na yupi ni dume?
Ndio, tunaweza kubagua. Kwa mfano, si tukamate mzima, tutafungua basi. Tutolea mfano kwa hawa, sababu hatuwezi kukamata. Hawa wanaita flare. Flare siku zote huwa wanafanana. Jike na dume rangi zao zote zinafanana. Lakini tunawatofautisha kutokana na maumbo yao. Mwenye umbo nene kama hili, hili nene, huyu tunamuita wa kike. Na mwenye kiumbo chembamba kama hivi anakuwa ni dume. Pia tofauti nyingine tunaangalia antena. Mwenye antena ndefu anakuwa ni wa kike, na mwenye antena fupi hizi anakuwa ni wa kiume.
Umetuelezea maisha ya kipepeo kwamba ni wanaishi kwa muda mdogo sana tofauti na wadudu wengine. Hebu tuambie, tuna karibu aina 7 za vipepeo. Zinatusaidia nini kama taifa?
Kwa sasa hivi kutokana na hali ya hewa sasa hivi tuna aina hao 7, lakini tuna aina nyingi sana za vipepeo hapa Zanzibar. Lakini sasa faida za moja au mbili za vipepeo, wanafanya kwanza pollination, uchavushaji wa maua. Pia wanaeneza mbegu za maua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano kipepeo akitua hapa kwenye ua, akitoka hapa atatoka na mbegu kwenye miguu yake, akipaa kwenda huko ataenda kufanya nini? Ataziachia na mambo mengine ataendelea. Pia faida nyingine ya vipepeo inatuingizia kipato. Na kama mnavyojua Zanzibar sasa hivi kuna zoo nyingi ambazo zinafuga vipepeo kwa ajili ya wageni. Wanakuja kuangalia tofauti tofauti ya species ya vipepeo ambao huko kwao hakuna. Wanakuja kuangalia hapa Zanzibar.
Zanzibar kuna spishi ambazo duniani hazipatikani za vipepeo.
Ndiyo, kweli kabisa. Kuna species ambao huwezi kuwapata Ulaya na Amerika sehemu nyingine.
Ni spishi za aina gani pengine huwezi kuzipata duniani kokote?
Okay. Kwa mfano kama hawa tunawaita flare hawa, zebra hawa. Hawa zebra ukienda sehemu nyingine huwezi kuwapata, unawapata hapa Zanzibar. Queen of Africa. Kuna baadhi ya nchi huko Ulaya huwezi kuwapata, lakini hapa Tanzania na Zanzibar wapo kwa wingi.
Kwa muda gani umekuwa ukifanya kazi hii ya kufuga vipepeo?
Ya, huu ni mwaka wa pili toka nianze kufuga vipepeo.
Na kipo chochote ambacho unaweza kujisifia ulichokipata kupitia shughuli yako hii ya ufugaji wa vipepeo?
Ni kweli. Ya, kwa sababu mwanzo nilipoanza kama nilikuwa kidogo kwenye hali duni, lakini sasa kidogo tuko kwenye, alafu pia ni elimu pia imeongezeka kutoka sehemu fulani, kwa sababu nilikuwa sijifunzi kuhusu vipepeo, lakini sasa hivi nimejifunza kuhusu vipepeo mpaka nimeweza kujua.
Na hebu muelezee msikilizaji kwa upana wake, unapotaka kufuga vipepeo unaanza na nini ama hatua gani na gani unazipitia?
Nataka kuanza kufuga kipepeo, kwanza inabidi Ujue, uanze kwanza kusoma elimu ya vipepeo. Je, kipepeo ni nani? Je, kipepeo unamfugaje? Je, anahitaji kitu gani na kitu gani? So ukishajua tabia za vipepeo na unahitaji kitu gani, ndio utaanza kupiga hatua ya kwenda kufuga kipepeo. Hatua ya pili, unatakiwa ujue eneo lako ulipo. Je, lina sapoti kuweka hao vipepeo au halisapoti? Ukishajua kama eneo lako lina sapoti, utaenda hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni nyenzo ambazo zitakuwezesha wewe kuwaweka hao vipepeo eneo lako.
Kabla hatujaenda hatua tatu, eneo linalosapoti na lisilosapoti ni lipi? Hebu fafanua.
Eneo ambalo lina sapoti ni eneo ambalo lenye utulivu na lenye miti tofauti tofauti na lenye rutuba, ambalo ukipanda ua au mti ambao kipepeo anautumia katika shughuli zake uweze kukua na kunawiri kama unavyoona humu kwenye bustani yetu humu ndani.
Tuende hatua nyingine.
Hatua nyingine, lazima kwanza ujue kipepeo anakula nini. Ukishajua kipepeo wanakula kitu gani na wanapenda maua aina gani na wanapenda miti gani na kipepeo wanataka kwenye mti gani, ndio unaweza kuendelea na stage nyingine. Stage nyingine, lazima utafute nyavu na kwa ajili ya kutengeneza banda kama hili unavyoliona, kuwaweka sawa, kuwaepusha na wadudu ambao wanaweza wakala kama ndege. Umeona? Ukishajenga banda lako kuweka vizuri, lazima uweke sehemu ambayo kipepeo kama kuna jua kali anaweza akaenda kutua pale ili kuepusha na joto. Kama mnavyoona banda letu hili kwa upande wa pale kuna kivuli. Unaona?
Ni changamoto gani ambazo zinaweza kukumba ufugaji wa vipepeo?
Changamoto mojawapo ni soko. Kama umeamua kufuga vipepeo, unatakiwa ujue unafuga kwa malengo gani. Ukishajua unafuga kwa malengo gani, ndio utaanza kufuga hao vipepeo. Kwa mfano, kama wewe ukiamua kufuga vipepeo kwa ajili ya kuuza, lazima utafute kwanza soko ndio uanze kufuga hivyo vipepeo. Na kama unataka kufuga kipepeo kwa ajili ya pia kwenye chakula, kipepeo anategemea sana maua, ambayo maua siku zote yanatoa pollen. Pollen mle kuna unyevunyevu ambao ni kama sukari sukari, kama asali, asali fulani hivi, vile vitamu vitamu. So baada ya kula hao pollen, pia huwa tunawawekea machungwa, tunawawekea asali, tunawawekea sukari kwa ajili ya kufyonza ule utamu, anahisi kama kafyonza kwenye ua. Yeah. Na ndio maana sasa umeona humu kuna sahani ambayo zina maua, zina machungwa, mananasi na sukari kidogo.
Ya, kwenye banda letu hili tunaona kuna miti aina mbalimbali na umetueleza karibu aina 6 za vipepeo. Je, aina hizi zinaendana na miti?
Yeah. Aina ya vipepeo ambao tuliokuwa nao humu ndo kuna aina zote za miti ambao wanatumia kwa ajili ya kutaga na kujipatia chakula kwenye hili banda letu. Na ndio maana ukihesabu huu maua yaliyokuwemo na miti, tuna aina mpaka 8 ya miti humu ndani. Tumeweka kabisa, tumereflect kutokana na vipepeo tuliokuwa nao kwa sasa hivi.
Unaweza kutushambulia aina gani anatumia mti gani labda kutaga na kula chakula?
Tulisema Flare. Flare yeye anatumia maua haya yenye rangi ya kijani haya ya njano kwa wingi, na kwa mfano kama Papillon Dardanus yeye anatumia mdimu au mlimao na pamoja na maua yote ambayo yana maji kwa wingi kwa ndani. Kwa mfano huwa na namna hii, sababu ukichukua hili unaona lina utomvutomvu mweupe kwa ndani, pamoja na haya mlimao, wao sana ndo wanatumia. Wanatumia. Wengine kama Papillon Nelius ambao kama umemwona yule mweusi, umeona anatumia sana haya hibiscus, tunaita hibiscus maua haya. Unaona, lakini sasa kutokana na hali ya hewa sasa hivi hibiscus haizai ua.
Na ndio maana baada ya kuona hibiscus haizai maua sasa hivi, tumeamua tuweke nini? Tuweke sahani hapo, tukaweka asali, kwa sababu hibiscus poleni yake ukiilamba kwa mbali unaweza ukaipata kama asali fulani au kama sukari, na ndio maana tukawawekea ili watumie.
Tuna aina 6 kwa sasa, licha ya kuwa tuna aina karibu 100. Je, aina hizi zinaendana labda na miongo au miezi au muda wote zinakuwepo?
Zinaendana na miezi na miongo. Kwa mfano, nitakutolea mfano, sasa hivi ni mwezi wa 8, lakini aina hawa wanaanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9 mwishoni. Kwa butterfly hawa mwisho wanapotea, wanakuja aina nyingine. Maana tuna aina nyingi tu kama nilivyokuambia. Wanakuja kuanzia mwezi wa 10, 11 mpaka 12, watakuja butterfly ambao wanahimili joto na mvua. Sio, umeelewa? Alafu tena ikifika Januari kuna aina nyingine tena watakuja mpaka mwezi wa 3. Nao watapotea. Wanakuja wengine tena hapo, ndio kama hivyo. Kila siku, yeah.
Hebu twende tudokeze kidogo, changamoto gani zipo katika ufugaji huu wa vipepeo?
Yeah. Changamoto kubwa ni marketing, pia elimu, pia soko. Unajua katika ufugaji wa vipepeo wengi tunategemea kwa ajili ya utalii. Umeona? Lakini kama tunavyojua vipepeo wana kazi nyingi. Na kwa mfano mabawa ya vipepeo yanaweza kutengenezwa mapambo. Mapambo haya ambao wanavaa wanawake kama vipini, ni hereni, vidali na vitu vingine vingine. So kwa hapa Zanzibar bado hiyo marketing ya kutambua umuhimu wa vipepeo bado ni changa sana. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ili na watu wengine waanze kuengage kwenye ufugaji wa vipepeo. Soko kama nilivyokuambia mwanzo, sisi tunafuga vipepeo kwa ajili ya utalii, ndo base kubwa kabisa. Na kingine ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanakijiji na watu ambao wanatembelea eneo letu. Nitakutolea mfano. Sisi pale ofisini kwetu kila baada ya Jumapili tuna darasa la kuwasomesha watu namna gani anaweza kufuga kipepeo, namna gani kipepeo kinaweza kumuingizia kipato.
Unahisi nini kifanyike ili kutanua soko la vipepeo?
Yeah. Ili kifanyike, serikali wao waruhusu usafirishaji wa vipepeo, maana hapo nyuma walizuia watu wasisafirishe vipepeo kwa sababu soko kubwa la vipepeo liko nje, kwa huko Asia, Ulaya na Marekani. So hapo nyuma watu walikuwa wanafanya hivyo, lakini serikali kazuia. Serikali ifanye kuruhusu ili vipepeo vianze kusafirishwa.
Unahisi kuzuiwa kwa usafirishaji wa vipepeo imekuwa ni hasara kwenu wafugaji wa vipepeo?
Ndio hasara kubwa sana, kwa sababu soko kwa ndani ni dogo sana tofauti na nje. Hapo pakubwa sana au padogo sana ni kati na kati, inategemea na marketing yako wewe mmiliki wa hilo eneo lako, umelimarketing vipi kwenye idara ya utalii. Lakini kama umemarketing vizuri, wageni wanakuja kwa wingi. Lakini pia kama marketing yako ni ndogo, wageni wanakuja wachache sana.
Unahisi kwa mtu wa kawaida inaweza kuwa rahisi kwake kufuga vipepeo?
Ya, inaweza ikawa ni rahisi kwake, lakini ikawa na ugumu kama hauna mtaji. Lakini kama una mtaji inakuwa ni rahisi.
Kwa mfano, mtaji kiasi gani tunaweza kuanza kufuga vipepeo?
At least uwe na kuanzia milioni 5, lakini uwe na eneo ambalo unaweza ukafugia hao vipepeo.
Nimeona kwamba kuna vipepeo wengi tayari wamekufa. Kwanza ni kwa nini? Muda wao umefika ama kuna athari nyingine zinatokezea?
Kuna athari nyingine, kwa mfano kama joto. Joto likiwa likizidi sana, lazima atakosa nguvu. Kingine ni muda wao tu umeisha. Kama nilivyokuambia, kipepeo yeye anaishi kuanzia siku 35 mpaka 40 zidi hapo.
Na kama hivyo tena mnakuwa mnafanyia nini au ndo imemaliza biashara?
Hao tunawahifadhi kama ulivyoona hapo, tukishawahifadhi baadaye tunawagandisha hao kwa ajili ya maonyesho kama unavyoona nilivyokuonyesha hapo na wengine. Tunao wengi sana ofisini.
Naomba tusikie neno lako la mwisho kwa serikali na wadau wengine juu ya ufugaji huu wa vipepeo.
Tunawakaribisha kuja kujionea na kusoma namna gani kipepeo anatunufaisha sisi Wazanzibari. Pia wadau wajiingize kwenye Kilimo cha vipepeo. Hii tunakiita kilimo cha vipepeo, maana kwa sasa hivi ndo nini utalii wa kijani tunaoita.
Nakushukuru sana.
Shukran sana kwa wote tuliokuwa pamoja mwanzo hadi mwisho katika kufuatilia kipindi hichi kizuri kabisa, nikiamini kuwa mumejifunza mengi mazuri yenye tija na kukifanyia kazi ipasavyo. Mimi ni Sabra Suleiman, nyuma ya kamera ni Ali Ngomeali. Endelea kushare na kusubscribe. Kwa heri.